أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، هو الأول فلا قبله شيء وهو الآخر فلا بعده شيء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين التائبين المستغفرين. وأسأل الله العظيم رب العرش العظيم كما جمعنا في هذا الجامع المبارك في دولة بوروندي أن يجمعنا مع سيد الأولين والآخرين في فردوس الأعلى. قولوا آمين. سمني آمين. سمني آمين. آمين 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 يا رب العالمين. Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada rahma na amani kipenzi chetu habibu wetu shafiu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, napenda kumwomba Allah jalla jalaluhu dua za moyoni kama alivyotukusanya Burundi katika daula ya amni na amani, atukusanye pahala pa amani za milele peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika firdausi yake ya juu kabisa. Ndugu zangu wapendwa watukufu Waislamu, kwanza kabisa kabla sijaingia katika mada yangu ambayo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe niifikishe kama anavyoridhia, ningependa kutoa salamu za kutoka Omani na Waomani kwa Warundi wote. Wanakusalimuni ndugu zenu kutoka Omani. Hali yao ni kusema kwamba wanakupendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ummati Muhammad ni umma mmoja ambao haukubali kabisa kugawanyika katika sehemu mbili. Umma huu umekuja kwa ajili ya kuokoa umma zingine. Umma huu, ndugu zangu Waislamu, unatakiwa uwe ni fundisho na mwalimu katika ulimwengu huu, ili uhakikishe kwamba ulimwengu mzima unaishi katika amani, upendo na salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba jalla jalalu tuwe Waislamu kama anavyopenda na akaridhia, tuseme pamoja amin. Na katika mada ambayo namuomba Mwenyezi Mungu aniwafikishe kuifikisha kwenu leo, wapendwa watukufu Waislamu, ni mada muhimu sana kwangu kwanza na kwa kila ambaye atakayenisikiliza na akafungua moyo wake na masikio yake, kisha akawa ni mwenye kuyazingatia na kuyafanyia kazi kwake na katika jamii yake. Bila shaka tunajua na sio kitu kigeni kwenu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuambia kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika yangu mimi Muhammad nimetumwa kwenu, nimekuja kuja kutimiza kuzipamba uzuri au kutimiza uzuri wa tabia. Na bila shaka kwa kadri mtu anavyozidi kujipamba na tabia njema, hakika yake yeye anazidi kujikurubisha karibu zaidi kuwa jirani wa mkubwa au mtukufu wa daraja, mtukufu wa tabia, mtukufu wa maadili Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye mwenyewe anatuambia sallallahu alaihi wasallam, inna aqrabakum minni manzilatan yawm alqiyama, Hakika atakayekuwa karibu katika daraja nami Muhammad siku ya Kiyama si mwingine bali ni yule ambaye atakayejipamba vizuri zaidi katika tabia zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza hapa, ndugu zangu Waislamu, katika kushindana katika kujipamba na tabia njema. Ina maana dini yote hii ya Uislamu imekuja kwa ajili ya kuziunda na kuzikarabati tabia za wanadamu. Kwa hivyo katika mashindano ambayo tunatakiwa sisi Waislamu tushindane ni kushindana katika kujipamba na tabia njema. Kwa hivyo dini yote hii, atakaye kushinda katika tabia, hakika yake yeye amekushinda katika ubora wa Uislamu. Mashindano yapo hapa. Mtume anakwambia nimekuja kutimiza uzuri wa tabia. Kwa hivyo tabia, tabia, tena tabia. Usiseme ni Muislamu bila tabia. Maadili yako yanatuambia ya ima uwe Muislamu safi au Muislamu wa kawaida kabisa au Muislamu wa bendera tu au Muislamu wa jina tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sifa njema iliyoje ambayo anastahiki huyu ambaye atakayejipamba na tabia miongoni mwa tabia za Allah, akajipamba na tabia miongoni mwa tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa kila yule ambaye anahitajia, na sisi sote tunalihitajia hili, kuwa karibu kabisa na Mtume, uwe na dhamana ya kwenda peponi siku ya shida, ni kujipamba na tabia na maadili na mwenendo na mwelekeo uliopendeza. Na leo nimekuja na hadithi nne. Hadithi hizi ndugu zangu Waislamu, kama tutazizingatia na zikawa ni mwongozo na funzo katika maisha yetu, basi na baada ya kuzizingatia zikawa ni vitendo vyenye kuonekana katika kila wanja miongoni mwa viwanja vya dunia, basi bila shaka tutasalimika duniani na tutasalimisha nafsi zetu siku ya Kiyama. Sallu ala Muhammad. Hadithi hizi ndugu zangu Waislamu zimekusanya asili ya tabia na adabu zote, na ingelikuwa kuna sifa nyingine ambaye ingeshushwa aya ya kumsifu mtukufu wa daraja sallallahu alaihi wasallama, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeteremsha, lakini kateremsha aya pekee ambayo ina msifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako ewe Muhammad una tabia ambazo zimepita uzuri wa tabia. La ala katika lugha ya Kiarabu ni juu, yani wewe Muhammad umezishinda hata zile tabia nzuri kwa uzuri ulio bora kuliko tabia zenyewe ambazo nzuri. Ewe Muhammad umeshinda uzuri wa tabia mpaka ukawa taji wa tabia njema, ukawa king, mfalme wa tabia ambazo ni njema. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa innaka la ala, upo juu ya tabia njema. Cheo chako ni bora kuliko usifiwe kwamba wewe una tabia njema tu ya Muhammad. Cheo chako, narudia tena, cheo chako ewe Muhammad ni bora kuliko usifiwe una tabia njema tu. Wewe umezivuka hizo tabia njema hadi umekuwa juu yake, mfalme wa tabia njema. Sasa ndugu zangu wapendwa watukufu wa Islam, tuko wapi sisi na kujipamba na tabia miongoni mwa tabia ambazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alizojipamba nazo? Twende katika hadithi ambazo nimesema ni asili ya tabia na asili Ya adabu zote ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe nazo katika maisha, ili anapotembea katika jamii, akiwa sokoni, akiwa msikitini, akiwa na Muislamu, akiwa na kafiri, wanasema yule bila shaka ni Muislamu. Kwa nini? Kwa tabia njema. Lakini pia kwa upande wa pili, unaweza kuwa wewe ni sababu miongoni mwa sababu za kuutukanisha Uislamu au kuubomoa kupitia tabia zako. Awepo mtu ambaye siyo Muislamu akushinde katika tabia, aibu kubwa iliyoje! Awepo mtu ambaye wewe unamsifu na kusema kwamba huyu kasoro Uislamu tu. Kwa nini asiseme yeye kwa tabia nzuri, bila shaka huyu ni Muislamu? Kwa nini aseme hivyo? Si ndio itakiwa hivyo? Kwa tabia njema huyu bila shaka ni Muislamu. Isifike mwisho wa siku tukasema sisi yule ana tabia njema kasoro kuwa ni Muislamu tu. Badilisha, weka wewe pahala pake. Mwisho wa siku useme au watu waseme kwamba wale wana tabia tofauti kabisa, tabia laini, tabia nzuri, tabia njema kwa sababu ya dini yao. Tukiweza kufikia hapo, wapendwa watukufu wa Islam, tumeshinda fawzan adhima, na mtaona bila shaka yule mtumishi, yule jirani yako, yule sahibu wako ambaye siyo Muislamu atashangazwa na tabia ambazo umejipamba nazo. Atasema, mbona wewe uko hivi, mbona tofauti na watu? Unamwambia huu ndio Uislamu. Bila shaka huyo mtu itampelekea kusema Uislamu kama sio kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, kupitia tabia zako na sio kumuita kwa kumuita katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijulikanwa na akavutia watu kupitia vitendo vyake kabla ya kutangaza Uislamu. Vitendo vyake tu, anapotaharuki kulia na kushoto, akitaharuki na amri za Mwenyezi Mungu, akikatazika kwa makatazo ya Mwenyezi Mungu, utamkuta peke yake kabla hajanena neno, kabla hajatamka neno, yeye ni daya. Lakini tuwe sisi na wasiokuwa sisi tuwe sawa, likwapi ambalo mnalitangaza kama sio kuutukanisha Uislamu? Tuwe sisi na wale ambao sio sisi tuwe sawa katika maadili. Wakiiba tunaiba, wakitapeli tunatapeli, wakizini tunazini, wakinywa pombe tunakunywa, wakila riba tunakula. Uislamu gani ambao tunautangaza? Ni Uislamu upi ambao tunautangaza? Ni Uislamu upi ambao tunautangaza? Tukiwa sisi na wasiokuwa sisi tuko sawa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu wapendwa watukufu Waislamu, lazima turudie mahesabu yetu kuanzia alif, kuanzia moja, ili tujione dini yetu inatutaka tufanye nini na sisi tumesimama wapi na tunaenda wapi. Tabia zako zitakufaa wewe, wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwenzake. Utahesabiwa peke yako, hautohesabiwa hata na mama aliyekuzaa, hautohesabiwa hata na baba uliotoka katika mgongo wake, utahesabiwa peke yako. Je, ulikuja na tabia ambazo ni tabia za Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, au wewe na wasiko Waislamu ulikuwa sawa na unaitaka pepo? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hawataipata hadhi hiyo isipokuwa wale ambao waliovuta subra katika amri ya Mwenyezi Mungu, wale ambao waliokuwa katika usiku na mchana wanamzingatia sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
Mbona wasikia kule juu kama
wale ambao walijipamba kihaki na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapendwa watukufu wa Islamu, Na kina mama zetu huko ndani, lazima kwa idhini ya Allah tuzingatie sana hadithi nne hizi ambazo nimekuja nazo leo, na sio geni hapa. Kuna mashehe wangu hapa, hapa kuna walimu wangu hapa ambao wanaweza kuyazungumza haya bora kuliko mimi, lakini ni amri tu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama pale aliposema balighu anni walau aya, nifikishieni japo aya moja. Hadithi ya kwanza ndugu zangu Waislamu, ambayo inabeba asili ya tabia njema na vile vile asili ya adabu ambazo Muislamu anatakiwa ajipambe kwazo. Anasema sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Hebu unapopokea maana ya hadithi hizi, zipokee na jipime, mimi nimesimama wapi na amri za hadithi hii. Je, ni mtekelezaji au mtelekezaji? Je, ni mtekelezaji au ni mtelekezaji? Anasema sallallahu alayhi wasallam, yoyote atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaiamini siku ya mwisho, hakusema siku ya Kiyama, anakwambia hivi siku ya mwisho, akiwa na maana gani? Kuna siku ambayo utahesabiwa, siku ambayo faman ya'mal mithqala dharra khairan yara, na yoyote yule atakayetenda lililokuwa na uzito wa khardali, uzito wa chembe, uzito wa chembe chembe hai, kama ni nzuri basi khairi ataiona. Waman ya'mal mithqala dharra, na atakayefanya uzito wa khardali, uzito wa chembe chembe hai, wa shari, wa ubaya, sharran yara, na shari ataiona. Katika siku ambayo ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wala yadhlimu rabbuka ahada. Kitabu hichi kina nini? Hakiachi dogo basi wala kubwa, isipokuwa kimelidhihirisha, wakakuta yote ambayo walioyatenda yamo humo, na Mwenyezi Mungu Mola wako siyo wa kumdhulumu mtu chochote wala lolote. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, siku ya mwisho peke yake ni funzo kwamba kuna siku utasimamishwa na kuulizwa kuhusu kila jambo na kila kitu ambacho ulichokisema na ukakitenda katika maisha yako. Falyaqul khaira, aseme yaliyo ya kheri, aseme maneno mazuri, ulimi wake uwe unamwaga asali. Mtume anasema Muislamu siyo mwenye kulanilani au mwenye kutukana tukana, siyo mwenye kulani, wala alfahish albadhi, siyo mwenye fuhshi, siyo mwenye kutukana, siyo mwenye ubaya. Umesimama wapi na hadithi hii? Tumesimama wapi na hadithi hii? Falyaqul khaira, aseme yaliyo ya khairi, au liyasmut, au anyamaze kimya. Sio, namkumbuka baba yangu, Mwenyezi Mungu amrahamu, semeni amin, alikuwa daiman ananihusia kwa usia adhimu kabisa. Anasema, Rashid, wewe unazungumza mbele ya watu, lakini sio kwa sababu una mdomo ina maana utasema ukitakacho. Kuna mipaka ambayo Mwenyezi Mungu amekuwekea ewe Rashid, lazima ujilazimishe kukaa katika mipaka hiyo wala usivuke. Mwenyezi Mungu amrehemu Abui. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waqulu linnasi husna, nasemeni na watu kwa lugha nzuri, nasemeni na watu kwa matamshi mazuri yanayopendeza. Sema maneno ambayo yanayompendeza Muislamu kuyasema.
Isifike hatima ya siku au mwisho wa siku ukawa wewe na wasiokuwa sisi katika kutamka sawa sawa. Mtaa mzima wewe ni mashuhuri, unajulikana kwa ukali wa ulimi wako na matusi yako, na wewe ni Muislamu eh? Na ukizingatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii amesema, waqulu linnasi, waambieni watu, semeni na watu. Hakusema semeni na Waislamu wengine watukaneni, hakusema hivyo. Hakusema semeni maneno mazuri na waumini wengine pote na pote, hakusema hivyo. Bal Uislamu ni ambassador, nasema nyie, wa kutangaza Uislamu. Neno analolitamka kabla hajalitamka anajua atatamka nini, na kama nitalitamka je, linamridhisha Allah mtukufu au linamghadhibisha? Ikiwa linamridhisha nitalitamka, na kama ni vinginevyo stop. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna malaika wawili ambao, yani Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, anatuchorea njia ya kwenda peponi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akachora msitari na akachora mstari mwingine pembezoni ya msitari ule, akawauliza masahaba, je, mnajua nimechora nini? Mnajua ni nini hii? Wakasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake na mjumbe wake ndio wanaojua nini hii. Akasema, msitari huu ndiyo njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Ama misitari ambayo iliyokuwa pembezoni ya msitari huu, hizi ni njia na katika ni milango ambayo ni milango ya sheitani. Katika kila mlango kuna sheitani anakupambia dunia ili ukengeuke, ili upinde uiache njia ya Mwenyezi Mungu. Kisha akasoma aya katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema sallallahu alaihi wasallam, akisoma aya katika kitabu cha Allah ambayo inasema, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an dini dhalikum wasaakum bi la'allakum tattaqun. Na kwamba hii ndiyo njia iliyonyoka ya Mwenyezi Mungu, hii ndiyo njia yangu kwa kila anayetaka pepo, kwa kila anayetafuta ridha ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mustaqiman, imenyoka. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ukiona hili neno fattabi'uhu lipo kwa upande wa shaitani, wala tattabi'u khutuwati shaitan. Anakwambia ittabi'u sabili wala tattabi'u khutuwati shaitan. Ile milango ile ambayo pembezoni ya mstari ndiyo kila mlango, mlango mmoja wa zinaa, mlango mmoja wa pombe, mlango mmoja wa uongo, mlango mmoja wa utapeli, wa hakadha. Na kila mmoja shaitani anajitahidi sana akupambie. Wazayyana lahum shaitana a'malahum, shaitani anawapambia matendo yao hadi wakayaona sawa. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale ambao njia zao zimepotea katika maisha ya dunia, wakiwa wao wanadhania kwamba wamepatia njia, wanafanya wema, wanafanya mazuri. Ndugu zangu Waislamu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, atakayekuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme yaliyo mema au anyamaze kimya. Katika hadithi hii namalizia kwa aya ambayo itakuacha uichunge sana nafsi yako, nafsi hii ambayo inakughafilisha kama nafsi yenyewe ni amaratun bisu. Mwenyezi Mungu ajalie nafsi zetu ziwe zenye kuhimiza mema na kuamrisha yaliyo mazuri. Semeni amin. Anasema subhanahu wa ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Hatamki neno lolote lile isipokuwa yupo karibu naye. Malaika wawili raqibun wa atid wanaandika lolote lile ulifanyalo, wanaandika lolote lile ambalo unalolisema. Utakimbia wapi? Unazungukwa wewe na mashahidi, mikono ni shahidi, macho ni shahidi, masikio ni shahidi. Inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Hakika moyo na macho na masikio yote hayo yataulizwa, yatasailiwa siku ya Kiyama. Umezungukwa na mashahidi, malaika mashahidi, viungo vyako, ngozi yako, macho yako, masikio yako, yote hayo yanarekodi lolote ulisemalo. Ma yalfidhu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Hadithi mwongozo. Hadithi ya pili, watukufu wapendwa Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya pili anakutaka upoe, usiwe mwenye kupaparika. Kule Dar es Salaam wanasema la tatapappar fa inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. La tatapappar fa inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. Usiishi katika maisha ya dunia haya na papara nyingi, ukagundua kwamba ulimuasi Mwenyezi Mungu katika wakati alikuwa tayari kukufungulia mlango wa halali kabla hujaasi, lakini ukapaparika. Na papara ndio kitu ambacho kitawatumbukiza watu wengi siku ya Kiyama motoni. La tatapappar. Nzuri eh? La tatapappar fa inna Allaha la yuhibbu almutapappirina. Anasema sallallahu alaihi wasallam, nikimuuliza mtu yoyote yule, ukiishi katika maisha haya unajali kila kitu, utaishi maisha mazuri? Unazingatia kila kitu. Hata sasa hivi ukiniona mimi, ile jicho lile na maana yake na mambo mengi ndani yake. Amekaa hivyo amenikalia mimi, hiyo miwani kaiweka hapa, ana kusudio fulani hivi, ananionyesha kwamba ana saa nzuri. Maisha gani? Maisha gani eh? Hata alipozungumza ananipindisha mdomo, kila kitu. Akiona wa pili jamaa akapita kule toka ameachika, amenenepa siku hizi. Yeye kila kitu basi basi, yupo yupo tu, hapitishi kitu wala kipiti kwake kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallama anataka upate utulivu wa moyo, kwa sababu utafika siku ya Kiyama utakuwa ni peke yako. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in minhum yawma idhin sha'n. Kila mtu ana yake, kila mtu na hamsini zake. Sasa hapa duniani kuna watu wamezingatia ya watu mpaka wamesahau ya kwao. Yeye kazi yake kubwa kuona ya watu na kuyakosoa. Katika wakati amemaliza umri wake wote kuyakosoa ya watu mpaka amesahau kutengeneza kukarabati yake ya kumpeleka peponi. Maisha gani haya? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, min husni islamil mar, katika Uislamu uliokuwa mzuri kabisa kwa Muislamu. Kuna Waislamu sheikh, na kuna Muislamu na kuna Muislamu ambaye ni Muislamu bora kabisa. Sasa nakwambia katika Uislamu ulio mzuri kwa Muislamu au kwa mtu afanye nini ya Rasulullah? Tarkuhu ma la yu'ni, aache yale ambayo yasiyomhusu, aachane na yale yasiyomhusu. Wewe unafikiri hizi mvi zinatoka katika miaka 28 zimetoka wapi? Sikujishughulisha tu mtu na mambo ambayo yakuhusu. Siku hizi si nimezeeka, unajua wewe umejizeesha. Miaka 22 tayari mvi tele kichwani, zimetoka wapi hizi? Haujatulia ukakaa nafsi yako wewe ukapata itminani, ukampendea kheri kila mtu.
Ndio maana hapa inazaliwa hasad, chuki, bughudha, kutamania watu yawaondoke, inatokea hapa. Uislamu ulio kwa mtu ni kwamba awe ana sifa moja, aachane na yale yasiyomhusu. Wewe unakaa uwani mpaka sijui jirani anapika dagaa leo au anakula kibombo. Ache wale wanachokula shekhe, unanusanusa nini? Unajishughulisha na mambo kwa nini? Na kuna watu inafika kwa sababu kuingilia mambo ambayo hayahusu mpaka wanajikuta hapo jela. Mtume hakutaki uwe hivyo, taka utulie, shughulika na kuijenga nafsi yako, ni jione umetoka wapi, umesimama wapi na kwenda wapi. Waislamu lazima tujenge upendo baina yetu katika kuachana na tabia hii, bal tukisifika tukaachana na tabia hii, dhanna njema itakuja automatically katika nyoyo zetu. Hata mtu akikuona vipi, wewe unapoamka hapa asubuhi, na kupeni mfano tu, umekutana mtu ukaona ile shepu yake ile ambayo ameamka nayo, kisha ukaachana naye. Swali ninalouliza, je, unaijua siku yake ya jana ameishi vipi? Haujui. Usiku wa jana alipitia majanga mangapi, madhiki mangapi ili aamke hivi? Wewe moja kwa moja unaenda kutafsiri shepu yake kwamba amefanya moja na mbili na tatu na chuki na bughudha, haya amenidharau, amefanya kadha. Kumbe hata wakati anakutizama hakuoni, hata wakati anakuona hakutizami, kwa tatizo ambayo amemjaa akilini. Wewe umeshakwenda kumtangaza kwa watu kama fulani anadharau. Ukija siku ya pili unamwona bardan wa salama, unashangaa kwa nini ilimtangaza huyu mtu jana namna hii. La tatapapar, achana na ya watu, achana na yasiyokuhusu. Mtume akwambia achana na yasiyokuhusu, anamaanisha kwamba yasiyokuhusu yatakupeleka pabaya, yatakusimamisha pabaya. Hadithi ya tatu, wapendwa watukufu wa Islamu, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, alipoijiwa na mmoja kati ya watu na akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ausini, niusie ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nipe nasaha, nipe usia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alladhi la yantiqu anil hawa, hatamki kwa matamanio yake au matamanio ya nafsi yake. Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam hana usia mwingine zaidi ya huu? Lakini kwa nini kaupa kipaumbele usia ambao utakaosikia? Msalie Mtume, ni usie ya Rasulullah. Mtume hakuzidisha neno moja, akamwambia la taghdab, usighadhibike, usikasirike. Katika hadithi zingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna shaitana yajri min ibni adam majra dam, Shaitani anatembea katika wakati wa ghadhabu, anamtembea mtu katika mishipa ya damu yake kama vile damu inavyotembea katika mishipa. Hivyo huoni kwamba mtu anapoghadhibika hata anabadilika kwa mwekundu, mishipa inasimama hivi. La taghdab, Mtume anarudia mara tatu, usighadhibike, usikasirike, usighadhibike, usikarihike, usighadhibike. Na mtajua mwisho wa muhadhara kwa nini nazungumzia hizi hadithi, wapendwa Waislamu. Pamoja na kuwa katikati ya muhadhara tunapata mazingatio, Allah barikia haya maneno ya min alqalbi ila alqulub, sema amin. La taghdab, usighadhibike. Na Waswahili wanasema hasira hasara, na hasara bila shaka inakuja baada ya hasira. Siku moja nakumbuka nimepigiwa simu na mmoja kati ya akhawati, dada yetu Muislamu, analia. Akaniambia, nikamuuliza una nini dada, mbona unalia? Akasema mume wangu ameniacha, lakini alikuwa katika hali ya ghadhabu. Nikamwambia na mume wako yuko wapi? Akasema huyu hapa naye vile vile analia, ameshindwa kuzungumza. Yaani mwanamke ndio amekuwa na nguvu kuinua simu kumtafuta shekhe yuko wapi. Hasira, hasara. Bila shaka kila ndoa haiji isipokuwa katika ghadhabu. Hakuna mtu anamwalika mke wake katika hoteli nzuri na maua mazuri na kapeti nzuri na chokola na hili na lile na mikeke na mikebuka na ua lekundu, alafu habibati talaqtuki bithalatha, ewe kipenzi changu nakupenda sana, lakini chukua hizi talaka tatu. Iliyotokea hivyo, iliyotokea hivyo, talaka daiman inaambatana na hasira. Sasa la taghdab, usighadhibike. Ama hadithi ya tatu, ndugu zangu, hadithi ya nne, ili tusichukue wakati mrefu. Hadithi ya nne anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haitokamilika imani ya mmoja wenu hadi ampendelee nduguye kile ambacho anapendelea nafsi yake. Na hii hadithi, ndugu zangu Islam, ni hadithi pana na refu kwa maana fupi kwa mtazamo, lakini lina maana pana kabisa. Usipende kukera wenzako, usipende wenzako waende pabaya, wapendelee kile ambacho unachopendelea nafsi yako. Hivi ndugu zangu Waislamu, mnategemea jamii itaishi katika upendo na amani namna gani kama tutazingatia na kutekeleza hadithi hii moja tu? Jirani amekula hajala, na unajua kwamba mnaweza mkala chakula kinono wakati jirani yako anakula ugali na maji ya chumvi, wala haujali. Haijakamilika bado imani yako. La yu'minu ahadukum, la yu'minu man bata shab'anan wa jaruhu ja'i'a, au kama jaa annahu sallallahu alaihi wasallam. Haikamiliki imani ya mmoja wenu ambaye analala hali akiwa ameshiba wakati jirani yake ana njaa. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haikamiliki imani ya mmoja wenu hadi kwanza akamilishe hili sharti, ampendelee nduguye. Na kitu kikubwa kabisa ambacho tunatakiwa kiwe kimepandikizwa katika mioyo zetu ni kuwaombea na kuwatakia mafanikio ndugu zetu Waislamu wote. Unafurahi unapomwona ndugu yako Muislamu amekuwa daktari au mtoto wake. Unafurahi unapoona ndugu yako leo amefungua duka ameuza. Na hili lipo katika sera ya Mtume, katika sera ya masahaba. Masahaba, ndugu zangu Waislamu, walikuwa wanafungua maduka na wanashuhudia wateja wanapokuja kununua. Sasa mmoja kati ya hao Anaona kwamba leo wateja wamekuja kwangu sana, mwenzangu pale mbona wajaenda? Wakija watu kununua, anawaambia bidhaa hiyo, hasemi uongo taban, hajasema kwamba bidhaa hiyo haipatikani kwangu, anawaambia bidhaa hiyo inapatikana kwa mwenzangu pale. Mtihani eh? Tunaliweza hilo? Wewe unacheka leo hadi jino la mwisho linaonekana kwamba umeuza sana ndugu yako, utafikiri tunakomoana. Anasema bidhaa hiyo inapatikana pale kwa bei nafuu, na mwenzangu pia apate. La yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu. Yani lini amekuijia mtu kwa tatizo lake, japo angalau kwa fikra, kwa mawazo, ukashirikiana naye, au ukasema njoo tuamke leo usiku, theluthi ya mwisho usiku, tumuombe Allah ambaye ndiye mtatuaji bora wa tatizo hilo ambalo limekukumba. Tuamke mimi na wewe usiku, tumsujudie Mwenyezi Mungu kirefu. Wewe utasujudu sio kwa ajili yako wewe, unasujudu kwa ajili ya nani? Ya ndugu yako. Mapenzi ya aina gani haya? Mapenzi mazuri namna gani haya? Na wakati unaomba, unamwombea ndugu yako dua kama hiyo, kuna malaika pale kwambia wala kabilmithli, na wewe upate kama kile ambacho ufanikishwe kama unavyomwombea ndugu yako afanikiwe katika mambo yake. Uzuri ulioje! Wa hal jazaa'u lihsani illa lihsan, je, malipo ya mema ni kitu gani kingine kama sio wema? Ndugu zangu Waislamu, tukizifafanua hizi hadithi kwa sababu gani nimekuja nazo, hebu nisikilizeni kwa makini sana. Hadithi ya mwanzo ambayo tumeisoma, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhiri falyaqul khairan au liyasmut, aseme yaliyo mema au anyamaze kimya. Hadithi hii ya kwanza inadhibiti ulimi. Angalia vipi mwili wako utakaa sawa. Sasa hadithi ya mwanzo inadhibiti ulimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na masahaba, wa hal nuakhadhu bima naqul, je, tutateswa tutaadhibiwa kwa yale tunayosema? Mtume akasema wailak, ole wako fulani, au kama jahanu. Wa hal yukabu nasi ala manakhirihim au qala ala wujuhihim illa min hasaidi alsinatihim, kitu gani basi kingine ambacho kitawatumbukiza watu motoni kwa wingi, motoni kwa wingi, kama sio yale ambayo wanayoyasema kwa ndimi zao? Kitu gani basi? Falyaqul khairan au liyasmut, inadhibiti ulimi. Na ukishadhibiti ulimi mwanangu, ukishadhibiti ulimi ndugu yangu, basi bila shaka umeweza kudhibiti vitu vingi sana katika mwili wako, kwa sababu ndiyo turjuma, tafsiri ya yale ambayo unayowadia au unayonuia. Hadithi ya pili, min husni islami almar tarkuhu ma la yu'ni, kuachana na yale yasiyomhusu. Katika Uislamu ulio mzuri wa mtu, inakuacha inakuweka mbali na ufedhuli, umbea, ufedhuli. Mtu kadhibiti ulimi wake na sio mfedhuli. Tunakwenda polepole. Mtu mzuri sio mzuri, mtu mzuri sio mzuri, hatukani, hafuatilii mambo ya watu. Mzuri sio mzuri hadi sasa bado. Hadithi ya tatu, la taghdab, usighadhibike. Inamdhibiti mtu, inaidhibiti nafsi. Sasa inadhibiti nini? Nafsi. Lakini kuidhibiti nafsi ambayo huenda ikawa amaratun bisu, inataka moyo. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna fil qalbi la mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama.
Idha salahat, kipande cha nyama hicho kikiwa kizima, kikiwa kizima, salaha sairul jasad au salaha sairul jasad, mwili mzima utaongoka. Wa idha fasadat, kikiharibika kikafisidika, fasuda au fasada sairul jasad, basi mwili mzima utaharibika, kwa sababu ndio engine inayoongoza yale ambayo yaliyokuwa moyoni yatatoka ulimini, yataonekana katika viungo. La taghdab, usighadhibike. Inadhibiti nafsi yako mpendwa mtukufu Muislam. Hadithi ya mwisho inaonyesha salamatul qalb, unapokuwa daiman unampendelea mwenzako kile ambacho unapendelea nafsi yako, inaonyesha kwamba moyo wako ni mweupe, moyo wako umesalimika. Wewe unakumbuka katika enzi za masahaba kama ilivyotajwa katika sera, alikuwa mmoja wao, yani wapo mahatuti, analetewa maji ya kumuokoa. Narudia, maji ya kumuokoa, anamwambia mpe wa karibu yangu, na wa karibu yake mpe huyu, na wa karibu yake mpe yule, mpaka ikimrudia huyu akuta ameshakata kauli, ameshakata kauli. Namna gani walikuwa wakipendelea na kheri, namna gani walikuwa wakiwapa wenzi wao pao mbele katika kuwatanguliza wao hata na nafsi zao. Hivi ndivyo tutaishi katika salama, na usalama huo tutaondoka nao hapa duniani. Athari ipi ambayo utaiacha ukiwa umedhibiti ulimi, moyo wako umesalimika? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu ambao watakaoongoka siku ya Kiyama, na akasema illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa wengi sana wataangamia katika moto wa Jahannam, isipokuwa wale ambao watakaokuja na moyo uliosalimika na nini ya Rabbi? Uliosalimika na husda, uliosalimika na bughudha, uliosalimika na chuki mbele ya Uislamu, uliosalimika na uongo, uliosalimika na uchawi, uliosalimika na utapeli, uliosalimika na kila ovu katika maovu ambayo yanamghadhabisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio moyo. Hilo Ibrahim alayhi salam alishalifuzu, alishalishinda. Idh ata Allaha biqalbin salim, alishamwendea Mwenyezi Mungu. Waswahili wa Dar es Salaam alishaukata, alishaenda huko na moyo uliosalimika. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarikie kazi hizi za da'wa, zifanye kazi. Sisi ni wafikishaji, pamoja na kuwa tunalazimika kuyatekeleza haya ambayo tunayoyafikisha, lakini pia nyie ambao mnaotusikiliza ni wajibu kwetu kuzingatia na elewa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakuchagua wewe uje kunisikiliza, wala hakuchagua katika siku ya leo mimi niwe mbele yako nizungumze, isipokuwa kuna kheri ambayo anayekutakia. Kwa nini uwe wewe upo hapa msikitini? Kwa nini uipe dini nafasi? Kwa nini uipe qala Allah qala Rasulullah nafasi na ukae kikao hichi cha saa nzima? Ila isipokuwa kuna lengo fulani ambalo Mwenyezi Mungu amelitaka kwako. Yazingatia haya ambayo unaambiwa, yana kheri kwako duniani na kesho akhira. Utapendwa na watu, ukipendwa na watu utapendwa na Mwenyezi Mungu, ukishapendwa na Mwenyezi Mungu utamiminiwa ridha yake na peponi utaingia. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie haya maneno yawe ni funzo kwetu sote, yawe ni mwongozo, yawe ni zinduo, yawe ni mwelekeo, yawe ni min alqalbi ila alqulub, yawe ni utekelezaji, utekelezaji, utekelezaji baada ya kuyasikiliza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون، وصل على محمد كلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه كما تحب وترضى، وبعد الرضا صل عليه صلاة ترضيك عنا وعنه يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا مما يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
اللهم جازنا بالإحسان إحسانا. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا واجعله جمعا مباركا. اللهم بارك لنا في جمعنا هذا، اللهم اجعله جمعا مباركا. اللهم اجعلنا ممن يدخلون الجنة بغير حساب. اللهم اجعلنا ممن يدخلون الجنة بغير حساب. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحمنا وارحم موتانا وموتى المسلمين، وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، واجعل آخر كلامنا الدنيا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا متحابين متوادين متراحمين متعاطفين متماسكين متمسكين بكتابك، مبتعدين كل البعد عما يغضبك عنا وعن أسباب الشتات والفرقة يا أرحم الراحمين. اللهم بارك في بوروندي. اللهم احفظ بوروندي. اللهم احفظ بوروندي من بين يديها ومن خلفها وعن يمينها وعن شمالها ومن فوقها ومن تحتها، ونعوذ بعظمتك أن تغتال من تحتها. اللهم من أراد ببروندي بشيء، اللهم من كاد ببروندي فاجعل كيده في نحري ورده خائبا. اللهم رده خائبا، اللهم رده خائبا، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين أرحم الراحمين. اللهم بارك لهم في زروعهم، وبارك لهم في أولادهم، بارك لهم في تجاراتهم، وبارك لهم في حدودهم، وبارك لهم في بحرهم، وبارك لهم في رجالهم، وبارك لهم في نسائهم، وبارك لهم في بناتهم، وبارك لهم في فتيانهم، واجعلهم أوفر حظ من القرآن، واجعلهم أوفر حظ من السنة، واجعلهم أوفر حظ من الدين. هذا وصل. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم وأحكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mkono kwa mkono hadi peponi, tusahauane katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira.